Umaskini.
By which action? By just giving, for example.
Na kwa matendo gani? Labda kutoa kwa mfano,
You say that I want to sacrificially give to the Lord.
unasema nataka nitoe kwa Mungu,
But when another brother sees you or a sister says that whatever you're doing is in vain,
na wakati ndugu mwingine anakuona na kuangalia kwamba kitu ambacho unafanya ni bure,
that person does not want you to break that bondage of poverty.
huyo mtu hataki uvunje hiyo nira ya umasikini.
But tonight I will just come to encourage you
Na leo usiku nimekuja nikutie moyo
that regardless the position within or the enemy within,
ya kwamba hata kama kuna upingamizi ndani,
still you can emerge out as a victor from within.
bado tunaweza tukatoka kuwa washindi ndani,
Just like a young son of Jesse
kama mtoto mdogo wa Yese
who just came out of the field
ambao alitoka tu katika uwanja
and emerged out as a victor
na akatoka kuwa mshindi
and delivered the children of Israel out of bondage for many years.
na akakomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa wa milioni.
These people oppressed each and every time.
Au watu walikuwa wanafinyilia kila wakati,
They could not move because mockery was coming from all sides.
hawangeweza kusonga kwa sababu pingamizi ilikuwa inatoka kwa pande zote.
So tonight you could be in this place.
Kwa hivyo siku unaweza kuwa hapa
You are trying to go around or about your endeavors.
unajaribu kuzunguka zunguka katika shughuli zako
Things are not working for you. You're wondering why things are not working for me.
na vitu haviendi, unashangaa mbona vitu haviendi.
You have to understand the enemy within.
Lazima uelewe adui ambaye ako miongoni mwako.
You have to spot check the enemy within.
Lazima uangalie huyo adui miongoni mwako,
Because if you don't identify him,
kwa sababu usipomtambua
you won't be able to navigate through that challenge.
hautaweza kupenya kutokana na hilo changamoto.
And David, having an understanding of the Lord,
Na Daudi akiwa na ufahamu wa Mungu akasema haya maneno
he said these words, that I'm not coming to fight you by the sword,
ya kwamba siji kukupiga na upanga,
neither am I coming with a panga,
na wala siji na panga,
nor am I going to come with an axe.
ama siji na shoka,
But I know by the name of the Lord,
lakini ninajua kwa jina la Yesu nitakuua.
I shall kill you. So the sling in the hands of David and the stone,
Kwa hivyo ile tarimbo ambayo ilikuwa kwa mjiwe, ile kamba
the sling, ile kamba, the sling in his hand,
ile kamba ambayo ilikuwa mikononi mwake na jiwe ambayo alilifungia
and the stone that he tied with. In the Old Testament, if you read very well, you will find that David took the word of God in him.
katika Agano la Kale, ukisoma unapata kwamba Daudi alichukua neno la Mungu ndani yake,
That's why he professed by his mouth
ndiposa akakiri kwa kinywa chake
that I'm not carrying anything, but I'm coming.
ya kwamba sitabeba chochote.